Hii ni Starz Media, tunakuletea ukitakacho.
Ya maana kunipa ile nafasi kwangu, nimejiuliza maswali mengi sana. Nilikuwa ni mtu wa kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais. Na nilipompongeza Mheshimiwa Rais kwa mazuri yote ambayo alikuwa anayafanya katika kipindi chake cha miaka 5, na nikarudia nyuma katika bajeti zake za nyuma, ilikuwa anapitwa bila kusumbuliwa. Hiyo yote ni dalili kwa alikuwa na uwezo mkubwa na kipaji yeye na Mwinyi. Kwa hilo nimevumilia, nimeshindwa. Leo natangaza rasmi, kama utaridhia na wataridhia, mimi ninarudi katika Chama cha Mapinduzi nyumbani kumenoga. Mheshimiwa Spika, nimerudi nyumbani.
CCM kunogile.
Mheshimiwa Spika, nimelelewa na Chama cha Mapinduzi, lakini aliyejitokeza naomba mnisamehe, na kama niliwakwaza na wale walionifanyia maovu dhidi yangu mpaka nikafikia hapa, naomba Mwenyezi Mungu niwasamehe sana. Na nasema tena, nimerudi kwa sababu nyingi. Sababu ya kwanza, nimemwona Mheshimiwa Rais ni msikivu, na hoja yangu atapoisikiliza atakuwa msikivu. Kwa nini namwambia ni msikivu? Naomba mnisikilize, naomba masikio yenu. Mwaka 2015 Mheshimiwa Rais alinikuta hapo nje. Akaniambia, Riziki, unafanya nini hapo? Nikamwambia nipo nataka kwenda nyumbani kufuturu. Sasa mimi ndio baba watoto, twende. Nikamwambia okay, twende. Akanichukua mpaka nyumbani kwangu, tukafuturu naye. Tuliongea kwamba ni ndugu yangu kabisa. Hivyo kukaa upande wa pili mimi nadhalilika sana, lakini sikuwa kusudi yangu, ni maovu nilekatendewa, nilishinda, lakini nikakatwa bila sababu ya msingi. Lakini nasema tena, naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha. Mwenye kusamehe yuko karibu na Mwenyezi Mungu.
Asante sana Bi Riziki, nakushukuru sana.
Na wote walionifanyia maovu na wasamehe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Spika, naomba unisamehe. Makati ni wabunge wenzangu, naomba mnisamehe. Lakini yeyote ambaye atakuwa nimemkwaza, naomba vile msamaha. Baada ya kusema hayo, sina mengine, nasema tena kwa idhini yako, uko katika kamati kuu na wote wajumbe wa kamati kuu, naomba msamaha kuwa nimerudi nyumbani kumenoga.
Asante sana Mheshimiwa Riziki.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana Bi Riziki Mlida, tunakushukuru sana. Yote ni mapito na sisi ni ndugu zako, tuko pamoja Bi Riziki. Maisha ni mapito. Ndio maana wako rafiki zangu kina Haonga na wengine wanawaeleza muwe na kiasi, kuna kesho. Siasa ni shule kubwa, na katika universities kubwa bunge hili. Hili bunge ni chuo kikuu cha nchi. Utawaona watu wakienda kushoto, wakirudi kulia, wanakuja kati na kadhalika.
Hii ni Starz Media.